Alafu ndio uone vile mambo yatakavyokuwa. Yohana 20:17.
Yohana 20:17
Hebu isikilize hiyo vizuri, alafu niambie wale wanaodai Yesu ni Mungu, uungu wao na mashiko yako wapi?
inasema hivi: Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Na usinishike kwa maana mimi sijapaa kwenda kwa Baba.
lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Haya, we niambie kwanza, tangu lini Mungu akawa na ndugu? Wewe uliona wapi? Enenda kwa ndugu zangu. Mungu ana ndugu tangu lini? Endelea.
enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu
Naam, napaa kwenda kwa baba yangu, naye ndiye baba yenu.
naye ni Baba yenu,
Kwa hivyo baba yake Yesu ndiye baba yetu sisi. Kwa maana hiyo sisi na Yesu ni mabradha, ni mandugu. Endelea.
kwa Mungu wangu
Naenda kwa Mungu wangu.
na yeye ni Mungu wenu.
Aya 6:12 Luka, ndio utaona mashiko ya kudai Yesu ni Mungu hayana nguvu.
6:12 nasema, ikawa siku zile Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kwenda kuomba.
Sasa sikiliza sasa. Naam, Yesu anaondoka anakwenda mlimani kwenda kuomba.
Akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Wewe uliona wapi Mungu anaomba Mungu mwenzake?
Ataelewa tu.
Yesu anaenda kukesha usiku mpaka asubuhi akimuomba Mungu. Sasa anamuomba Mungu yupi hali ya kuwa yeye mwenyewe ndiyo Mungu? Na ujue katika kitabu cha Kutoka Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Wivu maanake ni upendeleo, kwamba mimi hiki nilicho nacho na wivu, sitaki mwingine awe nacho, ni changu peke yangu, ndiyo wivu. Kwa hiyo madai ya kusema Yesu ni Mungu hayana mashiko, na ukitaka kujua hayana mashiko, angalia hivi: ili fulani aitwe Mungu lazima aumbe. Kile atakachokiumba ndio kikiri kwamba ni Mungu huyo aliyemuumba. Sasa wewe ukidai Yesu ni Mungu, haya tuambie, alimuumba nani? Mnyama ama mtu? Aliumba nini hasa? Ili sasa tuangalie kila alichokiumba Yesu, tukitafute kiliwahi kudai Yesu mwenyewe ndio Mungu. Ili Yesu awe Mungu aliumba nini? Haya, mpe maiki.
Sasa shehe, nakushangaa maana maandiko tunayosoma, maana unajua Biblia ni mafumbo sana kwa Waislamu, lakini si makosa, ni mafumbo nzito. Mimi nikitoa aya ambayo mimi nimeisoma nikaielewa, ni wajibu wa Muislamu kama wewe shehe uniambie hapana, hapo hukuelewa, iko A B C D. Sawa ndugu yangu?
Ndio hivyo.
Ndio maana tunasoma Biblia, imani yetu yote kwa Biblia, tunaamini Biblia. Sasa wewe ukitoa ukiniambia ina makosa shehe, ni vizuri nionyeshe makosa, maana andiko ni ile ile na mandugu zako nimewatolea, wameshindwa kujitoa.
Sasa tatizo liliyoko hapa, kama Yesu anaweza kuwa Mungu, unajua haina haja.
Ndio, ndio,
Wajua kila kitu kina sifa yake.
kweli
Hata rais hawezi kuitwa rais, kuna sifa zake kwanza.
kweli,
Kwanza achaguliwe na wananchi, alafu apigiwe kura.
ndio, ndio.
Akishapigiwa kura, tume ya uchaguzi imtangaze mshindi, alafu aonekaniwe bungeni, tutajua huyo ni rais. Ikiwa hajachaguliwa, kurani bebeni hakuweko, bungeni haonekani, si amiri jeshi mkuu, alafu mtu akwambie huyo ni rais, wewe unaona hapo itakuwa ni matatizo na itakuwa ni yale yale.
Tabu.
Sasa ili tujue Yesu ni Mungu, tuambieni aliumba nini? Kwa sababu Mungu hawi Mungu mpaka aumbe, kwa mujibu wa Zaburi 115:1, ili awe Mungu lazima aumbe. Sasa tuambieni, ili Yesu awe Mungu, nini alichokiumba?
Sasa shehe, twende hivi, tusome maandiko.
Haya, soma.
Sawa ndugu yangu, mimi naomba tusome aya kwa aya, maana kulikuwa na watu kama nyinyi Waislamu ambao mnasema wewe hatukujui, wewe Yesu tunakujua, wewe ni mtoto wa Mariamu. Kulikuwa na watu kama hawa, sawa?
Sisi tunajua Yesu, sisi Yesu tunamjua ni mwana wa Mariamu.
Aya, sawa. Kuna mandugu zako pia walikuwa hivyo hivyo.
Lakini alichokiumba ndo hatujakiona.
Sasa hebu tusome, tutoe kitabu Makosa 14:1 Yohana,
Haya, msomee.
aya kwa aya, alafu nipe uniambie vipi hapo.
Haya, nakusikia vizuri.
Sawa ndugu yangu,
14:1 Yohana, kwa wale wanaoandika,
Sasa sumejikaanga. Haya, wewe endelea tu.
inasema hivi: msifadhaike mioyoni mwenu,
Yesu anasema msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu.
mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Haya, mpe. Haya, angalia sasa.
Shehe, sikia hapo.
Haya,
Huyu ni Yesu amesimama katikati ya wanafunzi wake.
naam.
Sawa? Anawaambia, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kwa ufahamu wangu, hiyo ni cheo amechukua. Mnamwamini Mungu, nifahamuni na mniaminini na mimi.
Mnamwamini Mungu, niaminini na.
Ndiyo mimi. Utukufu gani?
Sasa subiri kidogo.
Haya.
Ukisema Uhuru na Ruto ni mmoja ama ni wawili tofauti?
Ndio. Ndio. Safi kabisa. Hapo wamekuwa wawili.
Kwa hivyo mnamwamini Mungu, niaminini na.
Ndio. Na mimi.
Kwa hivyo ni wangapi hao?
Kwako ni wawili.
Na kwako wewe ni wangapi?
Kwangu mimi andiko iseme, endelea chini ndugu yangu.
Hapo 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 hapo. Unajua Biblia sio gazeti. Hapo hapo, rudia hapo hapo tujue muaminini Mungu na mimi watakuwa wangapi? Rudia tena.
Niaminini mimi rais na makamu wangu.
Na makamu wangu watakuwa wangapi? Wewe wa wapi bwana? Nakwambia hicho kipara hakina mafuta hicho. Soma vizuri ehe.
Inasema
Naam.
Yesu akasema msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike jamani mioyoni mwenu.
mnamwamini Mungu,
Mnamwamini Mungu,
niaminini na mimi.
niaminini na mimi. Endelea. Endelea.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu.
Wa anna Isa Rasulullah. Endelea.
Ndio imani hiyo. Ndio uelewi.
Teremka hapo chini.
Na mimi nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
Mpe. Nyumbani mwa nani?
Baba yangu Yesu, umeiamini hiyo?
Babake nani? Ngoja kidogo twende polepole.
Haya, haya.
Babake Yesu ni nani?
Kidogo anajipa hiyo sifa, anasema nyumbani mwa baba yangu, anamaanisha Mungu.
Ngoja kidogo.
Haya.
Kwa hivyo nyumbani mwa nani ambaye ni nani?
Baba yangu, unaamini hiyo? Mungu, unaamini hiyo?
Mna nini?
Mna makao mengi, unaamini hiyo kwanza?
Mpe endelee, mpe endelee kwanza.
Haya, sawa.
Nyumbani mwa Mungu kuna makao mengi.
Kuna makao mengi
Yaani zile pepo Firdausi pia pepo yetu ni Firdausi.
Rooms ziko nyingi. Rooms ziko nyingi. Muendelea.
Ujue utaingia pepo gani? Inasema
Nyinyi mkiamini Yesu ni Mungu, kwa kweli akili mnazo, lakini kidogo inaonekana hamzitumii vyema.
nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Naam.
Basi mimi nikienda,
Sasa hebu subiri kwanza. Unajua hapo kuna Kiswahili kinakanganya, bado Biblia inakanganya. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Kisha Yesu anasema mimi naenda kuandalia mahali. Anaenda kuandaa wapi na makao yako tayari? Kwanza anaenda kuandaa nini na tayari makao yapo? Si ndio maana nakwambia Biblia inakanganya. Nyumbani mwa baba yangu mna makao mengi. Sasa mimi naenda kuandalia mahali. Wapi hapo na makao haya tayari Mungu ashayaandaa. Wewe Yesu unaenda kuandaa nini lingine?
hilo ni sehemu kwa 50 by 50. Sasa sio kina nani wataingia hapo, na kuna makao mengi haya, mengine tutakuwa kina nani? Kama sote tumng'ang'anie Yesu, sote tumng'ang'anie Yesu, tukakae makao hiyo moja, haya mengine tutakaa kina nani?
Kwanza ni ajabu, anaenda kuandaa nini na makao yako tayari yashaandaliwa?
Na makao yako tayari?
Nini anachoenda andaa?
Hebu mjibu mwalimu.
Shehe, andiko sio umeandika wala mimi. Unaweza kuwa na nyumba na haijaandaliwa shehe. Sitaki kufunza zaidi.
Sasa hakuna nini?
Una nyumba yako na bado haijaandaliwa, ataandae mwingine.
Hebu subiri. Subiri, wewe huwezi kosa kuandaa nyumba. Ati nina nyumba na haijaandaliwa.
Ndio. Wageni hawajakuja.
Ngoja sasa, ilikuwa imeandaliwa kuwa gari.
Kidogo ni nyumba, lakini kuna wageni wanakuja, lazima itengezwe.
Itengezwe nini?
Shehe, ipambwe. Tusiende sana, nitakufunza zaidi.
Subiri. Kwa hiyo Yesu ameenda kupamba.
Kuandaa makao, tusome andiko.
Makao yako tayari.
Sawa, anaenda fanya nini?
Kuandaa nini?
Maana yake kule.
Sasa anaenda kuandaa nini na yako tayari?
Nikusaidie kidogo. Leo una nyumba wewe?
Hajasema naenda kupamba, naenda kuandaa.
Kuandaa. Kuandaa maana yake nini?
Kuandaa maana yake from nothing.
No, you're wrong bwana.
Subiri, mimi nikisema na
Shehe, Samani kidogo shehe, samani ndugu yangu, naona unataka nikufunze Qurani, Biblia, nirudi Kiswahili.
Haya, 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 nasema hivi,
Kuandaa nyumba, nyumba ishajengwa, unaishi ndani, lakini wageni wakija unaiandaa ndugu yangu, mapambo. Shehe, tusiende sana Kiswahili.
subiri.
Haya,
Kwa hiyo Yesu ameenda kuandalia
kwa mujibu wa kitabu ameenda kuandaa makao. Tuendelee na andiko.
nyumbani kwa nani?
Kwa babake Mungu, unakubali?
Ambaye babake ni nani? Kwa hiyo Yesu sio nani?
Tulia,
Tumalizane hapo kwanza.
tumalizane hapo.
Yesu ameenda kuandaa nyumbani
Makao, na mimi nataka kukubaliana mimi kwa baba yake, unakubali?
kwa nani? Ngoja.